Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na hii ni Misoso TV moja kwa moja ikikujia katika viwanja hivi vya parokia ya Mtakatifu Clara Mongolandege, Dar es Salaam. Na lengo kuu la kutukutanisha hapa ni juu ya mazungumzo na vijana wa parokia hii ya Mtakatifu Clara Mongolandege katika ushiriki wao ama maandalizi yao walioyapanga katika tua ambayo itakayofanyika katika hifadhi ya Ruaha mkoani Iringa mwezi wa 10 kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5. Kuwa nasi mpendwa mtazamaji wetu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki adhimu kinacholeta kwako na Misoso TV moja kwa moja. Twende tukaweze kujumuika na vijana hao husika ambao wapo katika parokia yetu hii na waweze kutueleza juu ya mawili matatu walioyapanga ama ushiriki wao katika tua hii. Kuwa nami. Kama ilivyoada, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuelezea ya kwamba leo tupo moja kwa moja katika mahojiano maalum ya vijana na lengo kuu la vijana kuzungumza nao leo ni juu ya tua. Hakuna anayejua ni nini tumekuja kufanya hapa, ni mshtukizo, lakini ngoja tusikie nini watakachokiongelea juu ya tua hiyo. Kama tulivyopanga ama kama ilivyoada, mtazamaji wa Misoso TV, leo tupo moja kwa moja katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Clara Mongolandege, na tumeweza kukutana na baadhi ya vijana walikuwa wakipiga soga hapa juu ya mahubiri ya leo yaliyotolewa na Baba Paroko. Kitu gani wamejifunza na wameweza kukipata katika Dominika hii, lakini sisi tunawaingizia jambo letu, twende pamoja Tour season 3, tujue wao wamejipanga vipi na ushiriki wao upoje. Na moja kwa moja nipo na dada mrembo hapa kiwawa mwenzetu, anaweza akajitambulisha kwa majina yake na tuweze kufahamu mipango yake juu ya hatua hii maalum ambayo imeweza kuandaliwa na parokia kwa vijana.
Daima kwa vitendo.
Hii ni Misoso TV na tumekuja moja kwa moja katika parokia yenu hii kwa lengo la kuweza kutaka kufahamu juu ya maandalizi ya tua na ushiriki wenu wa tua. Lakini kabla tujaendelea, tungependa kufahamu kwa upande wako, kwa majina yako uweze kujitambulisha, vijana waweze kukufahamu na pia uweze kutuelezea kwa ufupi juu ya tua hii ambayo mmeandaa kama vijana.
Kwa majina naitwa Victoria Andrew John, nikiwa wa Mongolandege.
Naam, tueleze basi kwa ufupi, tunasikia season 3 ambayo ni mnaita utalii na uinjilishaji. Kwa upande wako umejiandaaje ama umelipokeaje jambo hili?
Nililipokea kwa furaha kwa sababu ni safari ya mtoko wa VIWAWA, tena ukiangalia ni mtoko wa kikanisa. Ko yani hata ukipeleka nyumbani ukisema kuna mtoko wa kanisa unaenda kuangalia mbuga za wanyama, hata wazazi hawatoshtuka sana kwa sababu ni kikanisa mnaenda. Lakini ingekuwepo ni kwa mtaani taani tu, hata wazazi kwa wanajiuliza. Lakini tunashukuru kanisani kwa kutuwekea huu mtoko wa VIWAWA. Yani nimepokea vizuri sana. Na hisi nitaenda kuenjoy na kujifunza, si kiroho tu bali kimwili hivyo yani.
Na hii ni season 3 kwa ambapo imefanyika sasa. Tunaamini kwamba mpaka imeitwa season 3 kuna ambayo ilikuwa season 1, season 2. Kwa upande wako hii ni angapi kwenye ushiriki wako?
Hii nikishiriki itakuwa season 3 kwa sababu season 1 nilienda na season 2 nilienda.
Unaweza ukatupa labda utofauti ambao ulikuta season 1, season 2?
Season 1 tulienda, tulikutana na mandhari nzuri, kulikuwa na upepo wa bahari. Lakini season 2 tulienda tukakutana na mbuga, hamna bahari wala mto. Yaani tumelala na wanyama.
Na kwa season 1 mlienda ilikuwa ni mbuga gani?
Tulienda Saadani.
Ya pili?
Ya pili tukaenda Mikumi.
Kwa na hii ya tatu inafanyika Ruaha.
Hii tunaenda
Je, kitu gani ambacho unatamani kuweza kukipata? Maana umesema kuna utofauti wa kwanza Saadani mlikuwa baharini, ya pili mmeenda Mikumi, hii ya tatu sasa unatamani kuona tofauti gani?
Hii ya tatu nafikiri tutapata tofauti zaidi kwa sababu ya kwanza tuliona wanyama lakini ni wachache, na ya pili nao tukaona wanyama walipita wale wa season 1, lakini hii nahisi Ruaha ina wanyama wengi zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni babu kubwa, itakuwa tunatalii, yani tunaona vitu vingi zaidi kuliko hata season 1 na season 2.
Tayari umeshatoa mchango?
Yeah, nasomeka kwenye mkeka.
Na unawahimiza vipi ama unawasa vipi vijana wengine ambao bado hawajatoa na tukiangalia tarehe zinakaribia kufika ili na wenyewe waweze kushiriki kama wewe?
Yaani hii sio ya kukosa. Na washauri vijana wenzangu, Yaani ukitoa hela yako hutojutia, yaani utatamani hata usirudi kwenu, ukae siku zote hizo hizo huko. Yaani inakuwa ni moto. Yaani ikifika ile siku ya kurudi nyumbani, mnaanza kujiuliza, jamani, siendelee tu tuongeze siku. Yaani nahisi wewe kijana usipange kukosa. Lipa 170 twende tukashiriki wote.
Nashukuru sana dada Viki kwa mahojiano na wewe. Kwa pamoja tunasema twende pamoja Tour season 3.
Utalii na uinjilishaji.
Kijana usikose. Naam, tumeweza kumaliza mahojiano na dada Viki hapa na ameweza kutuelezea kwa uchache juu ya experience ambayo ameweza kuipata kuanzia season 1 Saadani, season 2 Mikumi, na hii hapa amesema hatoweza kukosa kwa maana anataka kuendelea kuona tofauti wale wanyama ambao hawakuweza kufanikiwa kuwaona season 1 Saadani, season 2 Mikumi, anatarajia akawaone season 3 pale Ruaha. Sasa wewe kijana unakosaje kwa mfano? Sasa tunaenda moja kwa moja kwa kijana mwenzetu mwingine ambaye naye pia ameweza kutuambia tayari kwenye jina anasomeka. Sasa tunataka tuone naye kwa upande wake ni vitu gani amejipanga kuweza kutaka kuviona katika tour hii ya season 3. Naam. Ni kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana na kijana mwingine ambaye ni muumini ama ni mmoja wa KIWAWA katika parokia hii ya Mtakatifu Clara Mongolandege. Naye ana hayo machache kuweza kutuelezea juu ya maandalizi ya tour hii. Kijana Mapendo.
Daima.
Tungependa kufahamu kwa majina yako moja kwa moja ni nani na ushiriki wako upoje katika VIWAWA?
Kwa majina naitwa Lewis Martin, ni kijana wa parokia Mtakatifu Clara Mongolandege na ni VIWAWA.
Una muda gani toka kuingia kwenye chama cha kitume cha KIWAWA Mongolandege?
Kwa sasa huu ni mwaka wa tatu kuingia katika VIWAWA, ila kujizatiti kabisa kwenye KIWAWA huu ni mwaka wa kwanza.
Kwa hiyo tunasema wewe ni mgeni, tunakukaribisha kwenye VIWAWA. Na kama hivi umeingia katika msimu mzuri ambapo tupo kwenye maandalizi ya kwenda tour, ambapo sasa hivi kama ulivyosikia kwamba inafanyika katika hifadhi ya Ruaha mkoani Iringa. Kwa upande wako wewe umelipokeaje hili na ukiangalia ndio mwaka wako wa kwanza kuwa active katika ushiriki wa VIWAWA?
Kwa upande wangu nimelipokea vizuri na ni mara yangu ya kwanza ndiyo kushiriki katika safari hii ya season 3, na kingine ambacho wengine ambacho hawakijui ni kwamba ilivyokuwa mara ya kwanza nilipokea, lakini sikuweza kushiriki na nilikuwa na feel pain kwa sababu sijaweza kushiriki ya kwanza, pili, lakini hii ya tatu nikasema kwamba ni lazima niende na nikamshirikisha na Mungu pia, na naona kabisa naelekea kwenda kwenye safari.
Ni kitu gani hasa kimekuvutia mpaka ukasema kwamba ama ukatia nia na ukamshirikisha Mungu kwamba akuwezeshe ili uweze kushiriki?
Cha kwanza ni nilikuwa na ndoto au natamani siku moja nije kuhudhuria kwenye mbuga yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imenifanya mimi niweze kwenda, lakini pia nimefanya hivi kwa sababu ya vijana wenzangu. Tunapokuwa pamoja tunakuwa tunabadilishana mawazo, tunakuwa tunajenga urafiki mpya, tunasogezana pahala fulani. Kwa hiyo nimeona ni fursa kwa upande mwingine, bali na kwenda kujifunza vitu mbalimbali vya kiroho na kimwili. Yeah, ndio hivyo.
Tutarajie ni kwa hivyo ulivyovisema kwamba kukutana na vijana, kujifunza, kutengeneza connection nyingi. Sasa kile ambacho unachotaka kukienda kukipata mbugani ni kitu gani hasa ambacho unakitamani ukipate?
Kwanza niweze kujifunza wanyama na tabia zao. Pili, niweze kufahamiana na watu wengine ambao hatujafahamiana, kwa sababu kwenye swala la vijana mnaweza mkawa mnaonana lakini msifahamiane. Kwa hiyo hayo mambo mawili ni mambo makubwa. Na la mwisho pia ni kujikuza kiimani, kwa sababu hii tour inasema twende pamoja tour, utalii na uinjilishaji. Kwa hiyo kwenye swala la uinjilishaji natamani pia nikue kiroho.
Unawasanii sasa VIWAWA wengine ambao wao wanatambulika ni kama vijana lakini bado hawajaingia moja kwa moja katika chama hiki cha vijana wa kikanisa hapa hapa Mongolandege kuweza ushiriki wao wa ujana lakini pia kushiriki tour hii. Unawaambia nini ama unawapa ujumbe gani ili nao waweze kuwa pamoja nasi katika tour hii?
Ujumbe nawapa ni kwamba Wakaribie katika VIWAWA kwa sababu ni chama kizuri, ni chama ambacho kinaleta vijana kwa pamoja na kinawafanya au kinatufanya tushirikiane kwa moyo wote, kwa sababu hata ukiangalia salamu yetu inasema mapendo daima kwa vitendo, maana kwamba mapendo yanajumuisha vitu vingi ndani yake, kupeana connection, kukuzana kiroho, kubadilishana mawazo tofauti, mapendo kama ya kiroho pia na ya kimwili, yote vinaelezea nini maana ya mapendo kwa daima kwa vitendo. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha vijana wote waweze kujiunga katika VIWAWA, pia waweze kujumuika katika safari hii, kwa maana wataenda kujifunza vingi mbali na vile ambavyo wanavifikiria, pengine labda kusema labda tutaenda tu wanyama tu then tutarudi, au pengine labda tutaenda kupoteza muda wetu. Hapana, na mtu hawataenda kupoteza muda wala hawatokuwa bored kwenye hii safari. Kwa hiyo mimi nawakaribisha vijana wote waweze kufika au kulipia, kwa sababu gharama ni kawaida tu.
Ni kiasi gani kwa gharama kwa kila kijana?
Kwa kila kijana ni 170,000. Na bahati nzuri uongozi wa VIWAWA umeweka utaratibu mzuri ambao unaweza ukamfanikisha kila kijana aweze kwenda. Wametoa fomu pia wameweza kuruhusu mtu kutoa kidogo kidogo, na kwa wale ambao wana uwezo zaidi, maana binadamu huwa hatufanani katika kipato na katika masuala mengine, wanaweza wakatoa kwa mkupuo, yani ikimaanisha 170,000 kwa wakati mmoja. Hivyo sidhani kama kuna kijana anafaa kuikosa hii safari. Ningependa vijana wote waweze kushiriki, kwa maana kuna vitu vingi na vizuri ambavyo watakwenda kujifunza. Hivyo niseme tu napenda kuwakaribisha vijana wote.
Nashukuru sana kwa kuweza kupata wasaa kuzungumza nawe, lakini pia swali la kumalizia, sasa hivi kumekuwa na bato kubwa sana kwenye magrupu ya vijana kuhusu gari namba 1 na namba 2, na wewe ndo awamu ya kwanza unashiriki. Swali la kiuchokozi tu, unahisi wewe utakuwa kwenye gari namba ngapi?
Swali la kiuchokozi, kiukweli mimi naweza nikaingia kwenye gari lolote, lakini hapo kusema kuna bato, sijawahi kuona hiyo bato inakuwa vipi, japokuwa naamini itakuwa ile ya kuchangamsha, ili kuonyesha ni jinsi gani kwamba basi hii na basi hii na upinzani, upinzani ambao utaleta furaha.
Sawa sawa, basi tunashukuru sana kwa mahojiano yako. Labda tuweze kumaliza tu kwa slogan, twende pamoja Tour season 3.
Utalii na uinjilishaji.
Naam, kama ulivyoona mpenzi mtazamaji wetu wa Misoso TV, tumeweza kutoka kuongea hapa na kaka Lewis. Ameweza kusema kitu kimoja kizuri sana kwamba uongozi umeweza kuweka utaratibu mzuri wa namna ya kuchanga. Kuna fomu ambazo zipo, kijana anaweza kazichukua kwa lengo la kuweza kwenda kuomba ndugu jamaa na marafiki waweze kumsaidia kufanikisha apate kiasi hiko cha 170,000 ili aweze kushiriki tour hiyo. Lakini pia kwa sababu siku bado zipo, unaweza ukatoa kidogo kidogo mpaka hadi kufika tarehe husika ukawa umeweza kukamilisha. Lakini na wale wengine ambao wanaweza kutoa yote kamili, basi muda bado upo, ni mwezi huu wa 8 na mwezi wa 9 mpaka itakapofika basi mwezi wa 10, sote tuweze kuungana kwa pamoja kushiriki. Na moja kwa moja naendelea kukupeleka ama kuendelea kukukutanisha na vijana wengine ambao bado wapo hapa, ili na wao pia waweze kutuambia machache kutoka kwao juu ya ushiriki wetu huu wa tour. Endelea kuwa nasi. Naam, kama nilivyokuambia kwamba tunakutana na kijana mwingine na hapa tupo naye na moja kwa moja tungependa kuweza kufahamu kwa majina yako kijana, unaitwa nani?
Naitwa Frank Kachima.
Naam, Frank Kachima, wewe ni mmoja wa VIWAWA wa muda mrefu hapa Mongo la Ndege, na tungependa kujua katika kipindi hiki cha maandalizi ama juu ya hatua hii ambayo itakayofanyika Ruaha, wewe ni kama nani katika maandalizi hayo?
Mapendo. Kwanza hayo napenda kumshukuru Mungu kwa hii matukio yetu mpaka hapa tulipofikia. Hii sio tour yetu ya kwanza, ni tour yetu kama ya tatu. Kuna season 1, season 2 na season 3 ambayo imefikia hivi sasa tarehe 2 mwezi wa 10. Kwanza kabisa mimi katika itua kama mwanakamati, mhamasishaji, kwa hiyo napenda kuwakaribisha na watu wengine katika hii tour yetu ambayo tunatarajia twende tarehe 2 mwezi wa 10.
Lengo hasa katika hii tour ni kwanza kujumuika pamoja kama vijana. Pili ni kuleta umoja katika parokia yetu kama vijana. Tunajua vijana sisi ni watu ambao kidogo tunapenda outing au kurefresh sehemu mbalimbali, kutokana labda na tuna changamoto nyingi katika maisha yetu. Kwa hiyo bila hivyo kidogo tunakuwa hatuendi. Kwa hiyo tunapenda pia tunashukuru pia na uongozi wetu wa parokia kwa kutupa hii fursa, kwa kutupa hii nafasi nyingine hasa katika hii tour yetu season 3. Ni hayo tu, nashukuru.
Katika season 1, season 2 na matukio mengi ya vijana ama safari nyingi za vijana, umekuwa ni mmoja wa mwenyekiti wa kamati ya usafiri. Unawaambia nini vijana katika hatua hii ambayo inayofanyika Ruaha? Maana usafiri ndio kila kitu. Je, mmejipangaje nyie kama kamati ya usafiri, lakini pia kama kamati ya hamasa kwa ujumla, kuanzia usafiri mpaka tutakapoweza kufika kule?
Tumejipanga vyema kama kamati ya usafiri. Nashukuru Mungu katika hilo. Siku zinapozidi kwenda tunazidi kupata uzoefu kama wanakamati ya usafiri. Tunachukua magari yaliyo bora mazuri ambayo yapo kila mmoja atakayepanda atakuwa comfortable katika hilo gari. Kwa hiyo katika hilo sio shida zetu, tumejipanga kwa kweli, hatujawahi kukwama, tunashukuru Mungu katika hilo.
Lakini pia kuna swala la kiuchokozi hapa, ukiacha tu kamati ya usafiri, umekuwa mzuri pia kwenye masuala ya vinywaji na pia umeweza kushirikishwa sana kwenye kamati hizo, na lenyewe unalisemaje kwa upande huo?
Ni pale pale kama ulivyotangulia awali kusema nimekuwa niko vyema. Lengo labda niweke sawa kuhusu ile vinywaji, sio kama eti sisi ndio ile nani kuweka kwenye matukio ya vinywaji hasa vyenye alcohol. Sio kama tunachukuliana ni labda ni walevi sana, ni wanywaji tu. Lengo ni kuleta umoja, si unajua tusionekane labda tuko ni watu fulani. Kwa hiyo kila mtu apate kuenjoy kwa nafasi yake.
Kwa hiyo
Yule anayetumia soda atakunywa, anayetumia waini atakunywa, anayetumia ngano, bia atatumia. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mambo yanaenda, ila yote kwa yote ni kwa nia njema tu, sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Sasa neno la mwisho, unawaambiaje vijana ambao bado sasa hivi hawajatoa michango na wale ambao wameshatoa lakini bado haijaweza kukamilika, maana siku zinakimbia. Sasa unawaasa nini tunapoelekea kufunga lile pazia la mchango?
Wajitahidi katika hilo, kama ilivyotangulia awali, lengo tujumuike kama vijana wa Mtakatifu Clara Mongolandege. Kwa hiyo tulete umoja huu. Kwa hiyo tunatakiwa kila mmoja ajipambane, pambanue kwa hiari yake, kwa uwezo wake Mungu alomjalia. Tuna imani tutafanikisha katika hili.
Basi tunashukuru sana kwa tumeweza kupata baadhi ya maneno machache kutoka kwa mmoja wa mwanakamati ambaye anasimamia kamati ya vinywaji, lakini pia anasimamia kamati ya usafiri. Ameweza kutuahidi hapa kwamba vinywaji vitakuwepo kwa pamoja, lakini pia hata usafiri umeweza kusimamiwa vizuri na upo wa uhakika kuanzia safari hapa kwanza mpaka tutakapofika na tutakapoweza kurejea. Kwa hivyo basi, ewe kijana, laki yako na sabini tu tayari umeshaanza kuona ni vitu gani ambavyo vitaanza kutumika katika hela hiyo. Usafiri utaupata kwenda na kurudi, lakini pia katika masuala ya vinywaji basi utaweza kuvipata. Wiki ijayo tutaweza kuweza kuendelea kuongea na kamati zingine kama kamati ya chakula, lakini pia na maandalizi yote ambayo yapo katika hifadhi hiyo ya Ruaha. Usikose kuendelea kuwa nasi tena kwa wakati mwingine. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia niweze kumshukuru kameramani wangu Misoso Mundende ambaye ameweza kusimamia na kudirect kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami nahodha wako Joseph Wasenga. Tukutane wakati mwingine. Asante.